Lakini ukweli ni kwamba kuna mafunzo mengine ambayo yanatolewa pia kwa ajili ya wajasiriamali, kwa wale ambao wanapenda kuwa makeup artist, wapambaji wa mastage na watu, mabwana harusi, mabibi harusi, lakini pia wanaotaka kujifunza kuhusu tour operation katika kipengele cha guiding, cha kutembeza watalii kwa maana ya tour guiding. Lakini pia inafundisha, ZOI pia inafundisha kipengele ambacho kinapatikana katika hotels kwa maana ya hotel management kwenye hizi position mbili. Kuna housekeeping, ZOI inafundisha pia masuala ya usafishaji na kupamba vyumba, lakini pia inafundisha kuhusu front offices operations, yani front desk kwa maana ya mapokezi au reception.
Okay.
Pia ZOI inafundisha na ukihitimu unapewa cheti, unakwenda kuajiriwa, yani huna haja ya kuulizwa mengine.
Reception. Cheti.
Now we are very proud of that, kwa sababu mtu akija pale unajifunza lugha. Zanzibar inategemea utalii kwa 25%, asilimia 25 ya backbone ya uchumi wa Zanzibar hivi sasa ni utalii. Lakini kwa wachoraji wa piko, hina, mapishi na upambaji pia fursa wanayo. Hajaachwa mtu, nimekuambia hii safina ya Nabii Nuhu. Kila kiumbe kitakachotaka kuishi ruksa kuingia pale, na hakuna vigezo vigumu eh? Hata kama hujui kusoma na kuandika.
Eh.
Kuna darasa la watu wazima na wanatengwa peke yao kama wanataka kujua kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili, wanafundishwa pia. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wanataka kujiendeleza kimasomo, ambao wamedisqualify, hawakupata alama za kutosha kuendelea, pale kuna elimu ya sekondari ya muda mfupi inaitwa qualifying test au QT kwa kifupi.
Okay.
Yani kama hukufanikiwa kupata alama za kutosha zile credential, unakuja ZOI, unakuja kuzikamilisha pale kwa muda mfupi. Miaka 2 unasoma kwa mwaka mmoja, unapata elimu ya miaka 2 ndani ya mwaka mmoja.
Okay. Moja.
Ni short courses ambazo unakabidhiwa package nzima. Ukiondoka hapo sio wewe tena, unaruhusiwa kuingia popote, unaenda zako universities, unarudi huko wewe ni fulani ambaye unataka kuwa, kuweza kuachieve na kufikia kwenye goals ambazo umeziweka.